West Pokot Simon Kachapin ameagiza maafisa wa usalama kaunti hiyo kuwaacha wafanyabiashara haswa wahudumu wa matatu wafanye biashara yao bila kusumbuliwa. Matamshi haya yanajiri baada ya wahudumu hao kugoma wakilalamika kuwa wananyanyaswa katika vizuizi hivyo.
Nafuu kwa wahudumu wa sekta ya uchukuzi kaunti ya West Pokot baada ya Gavana Simon Kachapin kuonya maafisa wa usalama dhidi ya kuwanyanyasa.
Waje wa vijana wetu wafanye kazi. Hii ni serikali ya hasla. Mtu ako na probox yake, anafanya biashara yake. Let our brothers and sisters who are in uniform. No. Na ni hawa ni ndugu zao wanafanya biashara ili wajimudu.
Gavana huyo aliwapongeza kwa kudumisha amani kaunti hiyo huku akichukua fursa hiyo kukemea wingi wa vizuizi vilivyoko barabarani.
Kama si security forces wetu, hatungekuwa na usalama, hatungefanya mambo yetu kwa njia ya amani, kwa sababu tunajua hawa wanaendesha wa usalama. Nafikiri tutaongea pia na rais, kwa sababu hata ukitoka pale maili 7 utakuta roadblocks after a kilometer. That is impunity.
Naibu wake Robert Komole amewaomba maafisa wa usalama kutoka nje washirikiane na maafisa wa kaunti hiyo ili kuhakikisha utendakazi wao umerahisishwa.
Ningependa tu tuwaambie hawa kwamba ni vizuri wakikuja wafanye kazi na wale maafisa wa serikali wako katika hiyo kaunti. Kama ni mambo ya TRT wafanye kazi na watu ya TRT. Kama ni mambo ya West Pokot wafanye kazi na wale watu wa West Pokot, kuliko kufanya command kutoka mbali. Haitakuwa mzuri, na hiyo italeta tukosane kama viongozi na pia watu ya security.
John Omari, Look Up TV.